Basi ni katika hatua nyingine bora zaidi, hatua ya 29. Yes, ni 29 ya Belada, picha tamu zaidi, na hii ni ile sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ, Supernatural Voice kutokea kampuni bora zaidi. Hapa nazungumzia Veka Viper Empire Crew. Mambo ni ya moto kwelikweli na yanazidi kutaradi vyema kinoma noma. Shukran na karibu sana. Yesa kibabe zaidi. Swali lilikuwa kwamba huyo ni nani? Kutoka kwa Leila kwenda kwa Azam Kamba.
Tamam.
Akamwambia sawa, usiniambie maana unaona kama vile hauko tayari kuzungumza.
Ama güzel kızmış.
Lakini yeye ni msichana mzuri sana.
Yakışmış doğrusu.
Anakufaa. Ni msichana mrembo kweli kweli.
Onun hatıralarıyla karar.
Na hii nyumba umeificha huku na ukaficha na kumbukumbu zake zote. Si ndio?
Sonra da bilerek elektriğini tamir etmedin değil mi?
Na ndio maana umeme huu haukurejesha makusudi. Lakini anapozungumza mwenzake kumbukumbu zinaenda mbali sana. Tukio la mchumba au mpenzi wake kufa, na tulishaona kwamba alikufa mbele ya kaka yake na Leila. Kuna mahusiano ambayo yako kati ya huyu aliyefariki na kaka yake Leila ambaye pia inasemekana amefariki lakini bado yuko hai. Kirere changu tu nimekwambia.
Bilmem farkında mısın ama ormanın ortasında bir evdeyiz.
Alikuwa anataka kuondoka, akamwambia hivi unajua kama tupo katikati ya msitu.
Çatallıdır ve çıktır.
Ni ngumu kutoka hapa na kuna njia moja tu ya kutokea.
Eden adamlar.
Kama tukitoka saizi tunaweza kukutana na watu njiani, pengine wanakuja huko. Sasa kwa unataka kumaanisha nini? Kwamba nilale hapa?
Ne yapacağız şimdi?
Azam, tunafanya nini sasa?
Ne yapacağız? Geceyi burada günaydın kadar olurlar herhalde.
Sasa kuna cha kufanya. Tutalala, tutapumzika.
Biz yola çıkar.
Muda umeenda sana. Kesho asubuhi tutaenda huko.
Ya tamam ki.
Mpaka asubuhi.
Kalacağız işte.
Siwezi kulala hapa, kitanda hiki hapa.
Olmaz.
Anasema namaanisha kwamba nini? Shida nini?
Hani karanlıkta.
Sasa kwa hiyo tutalala kwenye giza.
Bak ben
Anasema wewe utalala hapa, sikiliza. Mimi nitakupisha. Utalala hapa.
Olmaz öyle şey. Ay.
Sio kwamba kuna kitu naogopa. Sasa Leila, sikiliza. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Utalala hapo, mimi nitakusubiria hapa mpaka utakapoamka. Wasiwasi wake ni kwamba hawezi kulala kwenye kiza na mwanaume.
getireyim.
Anasema acha nikachukue blanket, mito ili uweze kulala sehemu ambayo ni nzuri. Leila anaona hii ni ajabu. Kulala na mwanaume msituni peke yao wawili, chumba cha kiza kama hiki. Kipi kitatokea? Isije kawa wale mambo ya mikumbato mipapaso tena. Yes. Lakini Azam hana kabisa. Azam alishajiapiza kwamba hataki kuwa na msichana tena katika maisha yake, na ndio maana hata wazazi wake wanapomshauri swala la kuoa hana time nalo kabisa. Leila kwa sababu kahakikisha usalama hakuwa na mashaka yoyote yale, alijilaza kwa bed akajifunika na blanket, macho yakiwa kwa Azam. Azam naye anamwangalia kwa wiziwizi. Wanagongana, anarudi, wanagongana, anarudi. Lakini usiku utapita tu kwa namna yoyote ile. Basi Leila aliweza kujilaza, akamwambia Azam,
Teşekkür ederim.
asante.
Rica ederim.
Akamwambia karibu.
Ben kitabımı alayım.
Anasema nitachukua kitabu, nitakuja kusoma nikae karibu nawe hapo. Maana kama unaogopa kiza basi mimi nitakuwa mlinzi wako kwa usiku wote. Huyo ndo Azam Kamba bwana. Yes. Kajitolea kwa bibie Leila. Alichukua ile picha ya ninamwita marehemu kwa sababu niliona kapigwa risasi mpenzi wake, na anaitia katika draw. Anaona hilo Leila, lakini bibi azuge kama vile haoni hivi, yani kama vile hajaona, lakini alikuwa analiona hilo tukio ambalo Azam alikuwa analitenda. Yes. Anaendelea kumtafakari, anaendelea kumwangalia, na Azam naye kwa wizi anamwangalia, na anapoangalia anajifanya kama vile yuko na usingizi. Unaona? Usipende kumwangalia mtu sana kwa sababu uta fall in love. Yes, iko hivyo. Hiyo ni kanuni sahihi kabisa ya mapenzi. Wengi wameangukia katika mapenzi ya watu pasina kutaka. Bwana, muda ulienda, hatimaye ilikuwa ni alfajiri.
Yaani kwamba kuna kucha.
Sabaha kadar her yeri dolaştık.
Oktay, tumezunguka kila mahala mpaka asubuhi.
Ya yerin dibine yapamıyorsun.
Hatujaona watu wameenda wapi? Ina maana wamefanya kazi bora sana, wameingia chini ya ardhi, ama wewe ni mzembe?
Bak böyle bir
Anasema tumetembelea kila sehemu, ila kuna sehemu moja tujaenda.
Arabada buralarda bir yerde.
Sasa wanaingia katika ile njia ambayo inaelekea nyumbani kwa Azam. Umeona kule kule. Hii inamaanisha kwamba wanaenda kuwakamata. Hii ilikuwa ni alfajiri, saa 11, saa 12 naenda. Hatimaye kajua kanazidi kuchomoza na wanakaribia mazingira yale yale ambayo yuko Azam pamoja na Leila. Leila bado kalala. Azam anafanikiwa kusikia sauti ya miungurumo ya gari, na anapochungulia anajua ni magari yale ambayo alikuwa anawafukuza usiku.
Leyla.
Anamwamsha Leila, anamwambia Leila amka. Leila amka. Kuna nini?
Buldular bizi.
Anasema amka, kuna nini? Amka, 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 fanya haraka. Wapi tena? Amesema wale watu wameshafika tayari. Watu wameshafika tayari. Cactus Valley yuko na watu wake hapa. Wewe baki hapo. Mmoja alibakishwa na wengine wakaanza kutafuta, kuangalia mazingira kama wanaweza kuwapata. Hawajawaona sura, ila wanajua ni msichana na mvulana. Oktay alivyoangalia vizuri aliweza kuona kuna nyumba. Akaangalia nyumba ile pale, na nyumba inafuka moshi kuashiria kwamba ndani kuna watu wapo mpaka sasa hivi.
Hiçbir yere kaçamıyorsun.
Anasema tumewakamata vyema kabisa. Hakikisha kwamba tunaona sawa.
Neredeler?
Dışarıdalar hadi.
Wapi sasa tunatokea wapi? Kaambia tulia hivyo hivyo, tulia. Sasa mlango wa kutokea ni huo hapo, na watu wanaizunguka nyumba nzima. Ni kajumba fulani hivi ambako ni kadogo sana, ni rahisi kukamatika. Mpaka sasa bado hajatoka ndani, na tayari wameshazingira sehemu ya mlangoni na wanaizunguka nyumba nzima, madirisha yote, kwamba hakuna sehemu ambayo ataweza kutoka Azam pamoja na Leila.
Sonra kapıya.
Cactus Valley anamwamuru Timur aweze kuvunja mlango aweze kuingia ndani. Wanafanikiwa kuingia ndani, Timur mpaka jasho linamtoka, lakini hakuna wanayemuona. Kila sehemu anayoangalia chini ya uvungu wa kitanda, na nyumba ni ndogo, huwezi kusema kwamba ametokea sehemu yote. Madirisha yamefungwa. Hawa watu wako wapi? Anasema hakuna kitu, lakini walikuwa wako chini. Kuna ile andaki ambayo limechimbwa hapo chini, basement ya chini kabisa. Lakini Cactus alipokanyaga vizuri aliona alafu kuna kamba zimeingia kwa chini. Aliamini chini huku kuna nafasi ya mtu kuweza kujificha. Na kelele za Leila za uoga zitasikika pia kwa Cactus. Halisi hapa chini. Kwa nini kamba imeelekea chini? Aliwaangalia watu wake usoni na kweli wako huko. Sasa hapa wako zero distance, umeona eh? Wako karibu, lakini yote hakuna mtu anayefikiria masuala ya mapenzi tena hapo. Kila mtu anataka kuokoa nafsi yake kutoka kwa hawa watu. Na wakichungulia wanawaona. Cactus akawaambia hapa chini wako hapa. Akaambia hawa watu wako hapa, funga mlango. Sasa unafungwa mlango manake ni kwamba wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Anaamini kwamba wako humu. Sasa hapa inabidi waende kwa timing. Waende kwa timing. Sasa sauti ya Leila ya kulia ikasikika na Cactus akapata uhakika kabisa kwamba watu wako hapa chini. Kwa sauti aliyoisikia ni sauti ya mtoto wa kike. Wako hapa chini. Alipata uhakika wa 100% kwamba wako hapa. Sasa ni kufunua kwa makini zaidi, taratibu, kisha kwamba wanawakamata watu. Walifunua huku akielekeza bastola zao chini, lakini kwa bahati mbaya kwao, nzuri kwa Azam pamoja na Leila, walikuwa tayari wameshatoka. Bahati nzuri nyumba ilikuwa na njia ya chini kwa chini, yaani pale ulipokaa ni njia ya kwenda kutokea upande mwingine wa pili wa nyumba hiyo, yaani kama vile handaki hivi. Ilibidi Cactus aingie pia kucheki namna gani huku chini, mbona hawaonekani? Cactus anaingia na vijana wake wanabaki wako juu. Kuna ngazi Ambazo zinapandisha juu, baada ya kushuka unapandisha tena kwa mara ya pili. Maana unakopandisha unakuja kutokea huku, umeona eh? Kuna mlango wa kutokea mbali kidogo na hii nyumba. Na huku ndiko anakuja kutokea Azam pamoja na Leila. Kwa hiyo wamewaacha wale watu bado wako ndani na wao wamefanikiwa kutoka nje. Sasa anamchukua Leila faster faster. Hapa ni kukimbia tu, hakuna namna nyingine yote. Wanarudisha, wanafunga. Sasa ndipo Okta anapoangalia nje anawaona. Sasa bosi wapo huku wanaondoka. Fanya haraka. Bosi anatoka chini haraka haraka bila kujua kwamba kuna njia nyingine ambayo ilikuwa inatokea upande wa pili. Wale spidi sana kuwakimbiza. Na ndipo wanapopita hapa, Kagdas anagundua kwamba wametokea kupitia hapa, kuna njia chini kwa chini ambayo ilikuwa.
Şimdi ben var ya.
Wako na bastola wanafanikiwa kule kumkamata Leila pamoja na Azam. Mpaka sasa bado hawajaona sura zao, hawajui hawa watu ndio kina nani. Wanachojua kwamba ni mwanaume na mwanamke mmoja hivi ambao wanawakimbiza.
Koş Leyla, koş.
Fanya haraka Leila, kimbia Leila. Sasa ikabidi wazuge kwa kupiga risasi ili kuwastopisha wasije kawa na spidi kali sana ya kuwafukuza. Lakini nao wanajibu pigo risasi bana. Leila kapigwa risasi.
Konuşturmadan
Leila kapigwa risasi. Sijajua imempata sehemu gani, lakini majibu kamili tunayapata katika episode inayofuata mbele. Yes sir, kibabe zaidi.
राह में गिर के संभलना सिखाया।